Ni agizo lako unasema katika Biblia ya kwamba tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Ndani ya kusanyika ndipo sasa tunapata nafasi ya kuhudumiwa nawe. Roho Mtakatifu utuhudumie kwa wakati ambao unataka kutuhudumia, nasi tukae kusikia katika jina lako Yesu. Baba, naomba na kushukuru. Amen. Watakatifu tuketi. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno si mageni kwetu. Maneno haya yamefahamika na tutaendelea kuyasikia, tutaendelea kuyasikia. Biblia inasema vitu vyote vinapita, lakini neno la Kristo litadumu milele yote. Inasema tazameni pendo namna gani kwamba tuitwe watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Nikuase na nikushauri asubuhi ya siku ya leo, kwa pamoja na kwa neema yake Kristo Yesu ambaye ameachilia juu ya kila mmoja wetu, maadamu tu amempokea Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, analo tumaini katika njia yake anayoelekea. Ana uhakika na safari yake, ana uhakika na Ukristo wake, hana mashaka na imani yake katika kumwamini Yesu Kristo. Maanake Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yako ndiye aliye msaada wa maisha yako kiujumla. Huyo ndiye aliyeonyesha pendo lake kwako. Yeye ndiye aliyetangulia kukupenda wewe kabla ya wewe kumpenda yeye. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Yesu Kristo ni upendo wa pekee mno. Upendo wake haubagui, hauna kikomo. Upendo wake hauna sababu kwa sababu ya hapana. Upendo wa Mungu ni akikupenda Mungu anakupenda kweli kweli. Tofauti na upendo wa mwanadamu. Upendo wa mwanadamu anaweza kukupenda kwa sababu ya, lakini sio Mungu aliye hai. Mungu akikupenda mtakatifu anakupenda kwa sababu mwandishi Yohana anasema tazameni pendo namna gani ya kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo, tu watoto wa Mungu. Nini anachokitafuta kwetu mahali hapo kwenye maisha ya kwako, Mkristo mwenzangu, MKKT mwenzangu? Usiishi katika maisha ya kumtenda Mungu dhambi, ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kila mwenye matumaini haya uishi kwa kujitakasa. Akitambua akajua kabisa kwamba nipo ni kwa sababu Mungu ameniruhusu niishi, nipo kwa sababu Mungu ya pendo lake. Hatakuwa na mashaka kwenye maisha yake, hatakuwa na hofu, kwa sababu Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi ndio baba yake kwenye maisha yake ya Ukristo. Ndiye aliyepa nafasi, ndiye aliyekupa nafasi, ndiye aliyenipa nafasi asubuhi ya leo, ndiye aliyetukusanya, ndiye aliyetuamsha. Haujajamsha, sijajamsha, ni Mungu ndiye aliyeachilia neema na kibali akakuamsha ukafika hekaluni mwake. Tunajifunza. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Tambua pendo la Kristo kwako ni pendo la pekee mno. Anasema ulimwengu haukumtambua yeye, mpaka sasa haumjui. Kwa nini? Watu wa ulimwengu tunazungumza juu ya habari njema za ufalme wa Mungu, ndio mwingine anakutazama, anakuangalia juu chini na kufyonya. Okay, usitazame hayo, mtazame Yesu wa msalaba aliyekuita, aliyetangulia kukupenda kwanza katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie ukweli, ukitaka kufeli kwenye maisha yako ya Kristo, ishi kwa kutazama wanadamu wanazungumza nini juu ya maisha yako. Ukiishi hivyo utafeli, utakata tamaa, utarudi nyuma. Ukiishi kwa kumtazama Yesu wa msalaba, useme haijalishi inapitia mazingira gani, haijalishi niko mazingira gani, namtazama Yesu wa msalaba ambaye ndio msaada wangu. Baada ya maisha haya nina maisha mengine baadaye, nitafurahi pamoja na Mungu Baba huko juu mbinguni. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walimwengu wanataka kupotea, walimwengu wanataka kukata tamaa, walimwengu wanataka kuacha Ukristo wako na ukishaacha Ukristo wewe. Achi mtu. Hata ungepitia changamoto nzito Mungu, hata ungepita mazito kama na kuumiza nafsi yako, hata muda mwingine adui alisababisha magonjwa ili akukatishe tamaa, oh, rudi nyuma, bado Mungu alisimama upande wako akakuvusha. Adui aliachilia vifo, bado Bwana alisimama upande wako, ukaona ndani yako unawiwa, unaendelea kusonga mbele, umeweka tumaini kwa Mungu aliye hai, unaendelea kusonga mbele kwa sababu Bwana anaendelea kujasirisha. Nini anachokitazama? Ni lile pendo lake ambalo aliachilia juu ya maisha yako.
Yeye aliyetangulia kukupenda kwanza. Yeye ndio pendo lako. Usimtazame mtu yeyote kwenye maisha yako ya Kristo. Nikusina nikualika asubuhi ya leo hii. Anasema kila mwenye matumaini haya anaishi maisha ya kujitakasa. Kwa nini? Kwamba kwa kuwa unajua kabisa niko hapa ni kwa sababu ya Bwana, nipo ni kwa sababu ni Mungu ameniruhusu niwepo, nipo ni Mungu amenipenda. Hautaishi maisha ya dhambi, utaogopa kutenda dhambi, utatembea kifua mbele ukiwa na hofu ya Mungu kwamba sihitaji kumtenda Mungu dhambi na siko tayari kumtenda Mungu dhambi, niko tayari kuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu Baba aliye hai. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watakatifu? Bariki sana. Ndani ya moyo wako unapoishi, ona. Asante. 13 Yohana. Anasema tupendane sisi kwa nini? Sisi kwa sisi. Lakini je, ndani ya moyo wako, ndani ya mioyo yetu tumeonyesha upendo wa kupendana sisi kwa sisi? Tunapendana? Tunapendana kweli? Ni waamini kweli sisi ni watoto wake Kristo Yesu? Mungu ametugharimia. Yesu pale msalabani hakufa kwa hasara, alikufa kwa faida. Lengo na nia ni kukukomboa wewe na kunikomboa na mimi, ni kukuweka huru wewe, ni kuniweka huru na mimi, ili tuishi maisha matakatifu tukitambua ukuu na uwezo wa Mungu aliye hai. Aliacha enzi na mamlaka akashuka kunikomboa mimi na wewe, kukombolewa kwako na kukombolewa kwangu mimi. Anataka mimi niwe huru, niishi maisha matakatifu ambayo sio ya kumtenda Mungu dhambi. Ile 13 Yohana 14:34 anasema hivi. Yohana 13:34 anasema hivi, amri mpya, 13 Yohana, 13 Yohana 34 anasema hivi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hebu yale makwazo madogo madogo isiyo sababu ya wewe kubaki kumejishikilia kwamba amenikwaza juu ya hili, sihitaji kuwa pamoja naye, nimeumiza juu ya hili, sihitaji kuwa pamoja naye. No, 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 no. Unajikosesha, unatengeneza majeraha ndani ya nafsi yako. Kwa nini uishi mazingira hayo? Vitu vingine ambavyo unagundua kabisa hivi zinaweza kawa ni sababu ya mimi kuumizwa, inaweza sababu ya mimi kunikwaza. Kaa mbali navyo, ruhusu moyo wa furaha na amani ndani yako ili uvuke kaenda ng'ambo ya pili. Sijawahi narudia. Kuna watu ndani ya maisha yao ndivyo alivyo, hawezi kukosekana hao. Ndani yao waliumbiwa makwazo kuumiza wengine, na yeye bila kukwaza mwingine nafsi mwake huwa hajisikii raha wala hajisikii haja kwa furaha na amani, mpaka aumiza akisikia amani, akiumiza ajisikia raha. Na ndio wanasema watu wa namna wanahitaji kuombea, asinikwamishe juu ya safari yangu kwenda mbinguni. Maana unatambua pendo la Kristo Yesu liko juu yangu, ndiye ananitetea. Hata walipoinua vita ili wanifutilie mbali juu ya ulimwengu huu, niachane na Kristo Yesu, bado pendo la Kristo Yesu linanivuta hapo, nisogeza, nasonga mbele. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Pale ambapo adui anasababisha jambo ambalo unagundua kabisa kwa hili, kweli kabisa, kwa akili ya kawaida, kwa ufahamu wa kawaida, mimi kama mwanadamu nisingeliweza kupenyeza hapa. Ukatambua pendo la Kristo Yesu, unasema kweli mimi nisingeliweza, isipokuwa ni Mungu tu ndiye aliyeniwezesha, niweza kushinda moja mbili tatu. Wewe sikuwa na amani naye, Mungu ameruhusu amani ndani yangu, nimekuwa na amani naye, ni kwa sababu ile nguvu ya Kristo Yesu iliyokuwa ndani yako inakuwezesha kuvuka kwenda ng'ambo. Pasipo nguvu ya Kristo Yesu, mimi nakwambia kila anayepita ndani mbele yako utamwona hafai wala hastahili. Kwa nini? Maana hutaki hata kumuona. Na kuna wengine ni wa Kristo, tunaingia malango haya, liko lango lile moja pale, tunaingia sote pale mahali, lakini mtu amekwazana huko, akimwona mbele yake hataki atazama, anapita njia nyingine, anapita njia nyingine, lakini anakuja tu akifika hapa anafanya ibada na anapita njia nyingine, anapita njia nyingine. Ni kuondoka. Inategemeana na timing. Timing. Nani ametangulia kumwona mwenzie? Nani amefanya kwa mbali kuwa adui? Alinikwaza juu ya jambo fulani, Ikiwa Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu ndiye aliyekuita, ndiye aliyeniita, sote tunaingia kwenye malango haya, sote tunaitumia madhabahu hii kwa kupiga magoti kumwomba Mungu aliye ajibu haja za mioyo yetu. Hatuna budi kuachilia ndani ya mioyo yetu ili tuvuke kwenda ng'ambo nyingine. Yale siwe sababu ya kubaki na amenikwaza mzee wa kanisa, amenikwaza dikoni, acha tumwachie tu na kanisa lake. Mtakatifu unakosea. Mtakatifu unafanyaje? Unakosea. Mbingu sio ya mzee wa kanisa, wala si ya mwinjilisti. Mbingu wala si ya kuhani. Mbingu yuko anayeiandaa, mwenye mbingu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na haraka nimeshaongea ni lugha ngumu. Wakeketi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mbingu ni ya Yesu mwenyewe aliyeiandaa. Yesu ndiye atakayekuja kutuchungia huyo ambaye ndiye atakayekuja kukupokea wewe, ndiye utakayeenda kuketi pamoja naye. Ulimwengu haukumtambua Kristo Yesu. Ulimwengu ndio uliomgaragaza, ulimwengu ndio uliomuumiza, ulimwengu ndio uliompeleka msalabani. Ulimwengu unaoa, ulimwengu ni watu wanaishi kwenye dunia hiyo, ndio wanaita ulimwengu, ndio waliompeleka msalabani, ndio waliomuumiza msalabani, ndio waliomuumiza. Yesu kafa, akafufuka, akafufuka kwa nguvu ya ushindi mkuu, mamlaka zote akaachilia juu ya watoto wake, kakupa wewe, kanipa mimi. Natembea kifua mbele kwa ujasiri kwa sababu Kristo Yesu yuko ndani yangu. Natembea kwa kujidai kifua mbele kwa sababu Yesu ni Bwana Mwokozi juu ya maisha yangu. Sitetemeki, siogopi, sitishi na chochote kwa sababu Yesu ni upande wangu. Ananipenda upeo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikiliza, sikilize furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Upendo wa Kristo Yesu ni wa pekee. Nikualike Mkristo MKKT mwenzangu. Biblia inasema hakitaingia kinyonge wala kilicho dhaifu. Ukiyatambua hayo, ukilijua hilo, hata kaa ukisononeka, ni nani takuumiza nafsi yako? Kwa kuwa unajua wapi umetoka, kwa kuwa unajua wapi upo, kwa kuwa unajua wapi unapoelekea. Hivi vitu vingine vyote utapiga pembeni. Utasimama imara katika imani, utaendelea kutafuta msalaba. Utasema, Yesu, niko mahali hapa, nahitaji unitetee, nahitaji uniimarishe, natambua pendo lako. Yesu akaweka wazi Yohana 15 ngapi ile? Anasema ile ngapi ile? Yesu anasema 15 10 na ngapi pale? 16. 15, 16 mpaka 14. Anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu. Mimi mko nani? Kanisa la Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. 15, 14 anasema hivi: ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuru. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu afanyeje? Awapeni. Pointi yangu, hatujawa watumwa, tumetolewa kwenye utumwa. Yesu anatuita marafiki zake. Mwambie jirani yako, wewe ni rafiki wa Yesu.
Wewe ni rafiki wa Yesu.
Mtazame usoni, mbona umenuna mfululizo mwanzo, mwambie ni rafiki wa Yesu.
Wewe ni rafiki
Na Yesu yuko ndani yako. Na Yesu ni Bwana Mwokozi kwako. Kwa nini kuwa mnyonge? Kwa nini kujihurumia? Kwa nini kubaki mtafakari Abrahamu?
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuita na ni rafiki, anakuita mtumwa. Anakuita rafiki, anakuita mtumwa. Yes, ikiwa Yesu anakuita ni rafiki, kwa nini kujihudumia? Na tumenena kitu na Yesu, asante. Oh, mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai. Na kila mfalme hata nikigusa kidogo, wananigusa. Yesu anashughulika na mimi. Ukigusa, baba mwambie mfalme, nani ametuma ugonjwa baba eh? Unaelekea kwa aliyotuma. Bwana Yesu asifiwe. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Sisi ni watoto wa Kristo Yesu, sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Naam, ishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu aliye hai. Nje na hapo ni kupotea. Ili usipotee, ishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Mwisho wa siku uishi maisha mema yenye furaha na amani. Mungu abariki, Mungu abariki neno lake. Amen. Tunalitukuza mno jina lako jemedari Yesu Kristo wa Nazareti. Ndiwe ambao umeachilia neema kibali kwetu. Sante Roho Mtakatifu na kupenda mno. Sante kwa kutuhudumia. Sante kwa uwepo wako. Sante kwa nguvu yako. Sante kwa kanisa lako. Sante kwa baba, mama, watoto, kila aliyeingia hekaluni mwako kwa ajili ya haya tujifunze. Ninakushukuru kwa neno hili. Ninakushukuru mno hata kwa maana fulani naiona. Yesu ni asante kwako. Baba, isiwe bure neno hili likaenda kupiga kelele kwenye mioyo yetu, kwenye makazi yetu, kwenye malango yetu. O Baba, na popote tutakapokuwepo, tukitambua kwamba tu watoto wako, hatujapotea, tuko mahali sahihi kabisa, tuko mahali sahihi kabisa. Wewe ni baba yetu, hatuna kwingineko kwa kwenda isipokuwa kwako. Changamoto na vikwazo vya ulimwengu isiwe sababu ya kututenga nao. Changamoto hizo zitupe nafasi ya kuichumilia taji na hatimaye tufikie mwisho mwema, kwa damu ya Yesu na kwa jina lako Yesu uliye Bwana Mwokozi, nimeomba na kuamini, amen.
Nikawa mtumwa wa shetani, potea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Tunamshukuru Mungu kwa wema wa Mungu aliyetutumia kama chombo chake. Asante hata kwa safari iliyotoka huko, ametusafirisha vyema, ametufikisha hapa. Mungu akubariki sana. Tupokee ujumbe wa neno la Mungu kwa mazito mengi mengi. Asante. Basi tusimame tuendelee na liturujia. Bwana uifanyie miguu yetu njia za kunyoka, neno lako lituongoze kokote tutakapokwenda.
Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana usifiwe.
Asante, tuketi. Karibu matangazo.
Kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Sikilizeni furaha yangu.
Namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sikilizeni,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukamshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Ni kwa neema na huruma za Mungu ya kwamba tuangamie. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu angefungua ndani ya mioyo yetu angeona udhaifu mkubwa. Amen, amen.
Amen.
Nikisimama mbele yako hapa naonekana ni mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Lakini ndani nimeharibika sana. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tunamshukuru Mungu asiyehesabu makosa yetu. Maadamu tukimrudia Mungu na kuomba toba, yeye anatupokea. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha juma ambao ni wiki kinasema yatendeni mambo yote katika Kristo Yesu. Amen, amen. Kwa tunapaswa kuyatenda mambo yote katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, mzuri wetu wa kiume, Mungu akubariki sana kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Na mimi nikupe hongera kwa kufika alfajiri, kwa sababu ni zamu yenu, na tunajua kabisa mtumishi wa Mungu unatumika huko misioni. Na Yesu aendelee kukutia nguvu na kukuwezesha kwenye utumishi wako. Barikiwe sana na Bwana. Lakini kwa nafasi yako, kwa kuwa kwetu ni mgeni, basi kiongozi wa ibada atakukaribisha rasmi. Matangazo ya tarehe 2 mwezi wa 8 2025. Tangazo la kwanza, tunawakaribisha Wakristo wote kwenye ibada hii ya kijiji. Lakini tangazo la pili, tunapenda kuwapa pole wote ambao wamepatwa na misukosuko mbalimbali. Meugua, meuguza, mefiwa. Wakati mwingine huenda hatujafika kwako, lakini Mungu amekuponya na upo kwenye ibada hii. Yesu akubariki sana. Na ninamuona mtumishi wa Mungu Eda pale alikuwa anajisikia vibaya. Kwa nashukuru Mungu kwamba amekwisha kupona, yupo kwenye madhabahu hii. Amen, amen.
Amen.
Lakini tangazo la tatu, kesho ni ibada na sadaka kuu ni zaka. Tunaposema sadaka kuu ni zaka, sio sadaka zingine usitoe. Haleluya.
Amen.
Manake sadaka ambayo ndio kiongozi kinara kwa siku hiyo ni zaka. Haleluya.
Amen.
Sasa wengine wakati mwingine sadaka zinapungua, ni uelewa tumekosea. Haleluya, haleluya. Unaacha ahadi, unaacha shukrani, unasema kwa sababu sadaka kuu ni zaka. Kwa sadaka zote zipo, ila ipo sadaka ambayo ni maalum. Nikukaribishe kuitoa zaka kwa uaminifu kesho, na kwa sababu ni tarehe 3, ni juma la kwanza kabisa. Kama ni house girl unapata mshahara wako, na kesho pia ni sadaka ya wafanyakazi, si ndio? Waajiliwa. Tunawakaribisha sana mavuno kwa ajili ya waajiliwa, tunawakaribisha sana kuitoa hiyo sadaka kesho. Lakini tunaendelea na sadaka yetu ya ujenzi. Jumapili kidogo moyo wangu haukuwa sawa, baba aliposema tunaahirisha, na watu walikuja na sadaka ya ujenzi, na mimi nadaiwa milioni 2 na kitu. Sasa baba amepunguza sadaka yangu, lakini ushukuriwe wewe Mkristo ambao ulipata moyo wa kunipatia sadaka yako. Kwa Jumapili tu kwa watu wachache sana tulipata 300,000 na kitu. Haleluya. Sasa ningetoa mimi na wewe zingekuwa nyingi. Ndugu zangu, mpaka sasa hivi tuna 1,600,000. Tunadaiwa 1,900,000 ndani ya mwezi huu kukamilisha sadaka yetu. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Nashukuru sana Wakristo wengine. Kwa nini nilifika 300,000? Kuna Mkristo alitoa 300,000. Si Wakristo tumeambiwa 200,000. Amesema mzee, mimi natoa 300,000, alinipa kwenye bahasha zile za mwaka ujenzi. Sio mwanakamati, ni Mkristo. Amen, amen.
Amen.
Yesu akaachilie neema kwako. Haleluya.
Amen.
Lakini leo tutakuwa na ibada hapa za ndoa saa 4 kamili. Na wiki hili nisema ni zamu ya Tunduma Station, viongozi wenzangu. Saa 4 kamili hapa tuna ibada za ndoa, na ndoa zote ni za watoto wetu wa station.
Amen, amen.
Amen.
Kwa nawakumbusha wazee wenzangu wote saba, tuko hapa saba, na kiongozi Abraham amekuja, tuko saba. Kwa saa 4 kamili hapa kupamba ndoa za watumishi wa Mungu ambao watafunga hapa. Haleluya.
Amen.
Mmoja ataifunga ndoa yake na mmoja anaibariki. Na kesho Jumapili ni zamu yetu. Wakristo wenzangu, saa 12:30, saa 1 unaweza kuja ukasogeza viti ambavyo vipo nje ya eneo hili ukatuletea humu, sisi tutamalizia kuvipanga na kuiombea ibada. Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Lakini mwisho hapa wa matangazo haya ni washukuru sana Wakristo kwa ajili ya maombi yote mnaoomba. Juzi Alhamisi napofika nyumbani, kabla sijafika saa 2 kasoro, nilipigiwa simu binti yangu ambaye huyu naitaga wa mwisho kwa sababu ndiye anaonekana wa mwisho. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wametoka chekechea na mtoto wa jirani, kufika njia panda, wanaporudi nyumbani kwangu kuna mbwa akatokea kawafokea, wakapoteana njia. Kuwa kwangu kwa amepotea, wale wa jirani walikuwa wakubwa kidogo, wakaelekea njia nyumbani, yeye alipotea njia, kuwa alipotea. Amen.
Amen.
Nikatoa taarifa serikalini, wakaniambia kwa mujibu wa serikali matangazo yanaanza saa 4 kamili usiku. Nikawa natafuta kimya kimya kibubu. Nilipotoka polisi ndipo nikaruhusiwa sasa kupata kipaza sauti na kutangaza, lakini haikuleta matokeo mpaka saa 5:30. Baada ya hapo kiongozi wangu wa mtaa, niwashukuru sana viongozi wa serikali, wana magrupu yao, akatoa taarifa kwa viongozi wenzake. Saa 6 kasoro dakika chache nikaambiwa kuna mtoto amepatikana kwenye kata Uwanjani hapo juu. Nikatumia namba na kiongozi wa mtaa wangu, nikapanda bodaboda, nikafika pale, akasema mimi sina, nimeambia yuko sehemu fulani. Kanipatia hiyo namba ya huyo mtu aliyenihifadhia mtoto wangu, nafika pale namkuta mtoto wangu. Yesu abariki sana ninyi nyote mnaoomba kwa ajili ya kila jambo.
Amen.
Nilikuwa nashindwa hata nitaeleza nini kwa watu. Haleluya, na mji wa Tunduma unaeleweka. Wakati mwingine ndani kuna cheka lakini nje kumeumia. Ile siku ndani kuna cheka, naambia Mungu nini maana yake? Ndani kuna cheka ila nje ni machozi matupu. Niishie hapo. Niwashukuru sana ninyi nyote ambao mlishirikiana nami kwa njia ya maombi. Lakini sadaka tuliyopata tarehe 26 mwezi wa 7 2025 ilikuwa ni shilingi 28,100. Huduma ilikuwa shilingi 3,000. Wakristo tulikuwa 20, watoto watatu. Sadaka ambayo ilipatikana ya nyumba kwa nyumba hiyo tarehe 26 mwezi wa 7, Efeso ilikuwa shilingi 22,500, Korintho shilingi 2,000, Yudea shilingi 11,500. Jumla sadaka nyumba kwa nyumba ilikuwa ni 36,000. Mungu awabariki sana ninyi nyote mnaomtolea Mungu sadaka hizo kwa moyo mkunjufu. Lakini kwa nini tulimsimamisha mtumishi wa Mungu awe na neno mpaka saa 1:15? Nina taarifa ya fedha ya kijiji chenu ndani ya miezi 6. Nikaomba mtumishi wa Mungu aishie hapo hizi dakika chache, kila mmoja apitie aone ulipata nini na hela yako imefanya kitu gani. Haleluya. Na kopi zangu ni chache, nikuombe Samuel tanitolea kama ni wawili wawili kwanza, alafu kama zitaferi utawapa na wengine. Lakini hii niombe ni wape watu wa madhabahu ninao wachunguzi. Kwa dakika hizo chache ni kuombe upitie hiyo taarifa fedha, kama kuna sehemu yako ushauri, tunakukaribisha pia kutushauri. Ni sadaka ya miezi 6 taichunguza, kama kuna sehemu tumepungua, kuna ushauri, tunakukaribisha kwa ajili ya shauri. Yupo hapo, yupo mama hapa. Toa hata zile ambazo zilikosewa kidogo, kwa sababu ni sehemu ya mwezi. Toa zile wapatie Wakristo, wasisome pale penye mwezi ilikosewa kidogo. Mtumishi wa Mungu, karibu kwenye madhabahu hapa mbele, pate nawe karatasi, unaweza kuwa na ushauri. Kama zimeferi mtumishi ili iliyokosewa miezi, basi naweza ukaishika na wewe hapo kama unaipitia pia.
Hiyo unayopewa imekosewa tu hapo juu tu kwenye miezi hapo, ila chini kuko tu vizuri. Naona wengine wameshasoma tayari, wanaitazama. Na kukaribisha wewe tupe ushauri juu ya taarifa hii ya fedha ya miezi 6. Karibu. Mwambie Tumaini, naona naweka, hamna chochote. Wote tumemaliza, si ndio? Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe, ni
Ni wewe hutosha, Mungu akinijia,
mwovu akinijia, yafiche
yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe
mwako vipi okoe moyo wangu. Yesu abariki ninyi nyote mliopitia taarifa hii fupi ya miezi 6. Lakini kwa kuwa Wakristo hawana shukrani, mimi kwa niaba ya Wakristo niwashukuru sana viongozi wetu kwa kutuandalia taarifa ya fedha na ambayo tumeisoma, wengi imeeleweka, ndio maana hakuna maswali. Kwa niaba ya Wakristo wenzangu niwashukuru sana halmashauri ya kijiji kwa kutuandalia taarifa ya fedha. Barikiwe sana na Bwana. Na shauriwa na kiongozi hapa kwamba labda kuna wengine hawajui kusoma, wanatazama tu. Eti wapo? Mimi siamini hapa. Labda tu Weda ambaye ni mzee wangu hapa. Macho ni ya uzee. Kuna mtu hajapata nafasi ya kujua kusoma hapa? Naam. Ni ruksa. Wakati mwingine naweza tukaweka darasa kama wazee wa kanisa tukafundishana kusoma. Mimi mamangu alikuwa hajui kutuma message kwenye simu, sasa anajua. Tunaelimishana. Amen, amen. Basi nisome kwa maelezo kama kiongozi alivyonishauri. Huenda wapo na watu kujitokeza kwa namna hiyo ni ngumu, lakini rahisi jitokeze tukusaidie. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, kijiji cha Tunduma Station, Jimbo la Magharibi, Usharika wa Tunduma. Taarifa ya mapato na matumizi kwa miezi 6 ya mwaka 2025. Sin mapato, gharama, kipengele cha pili. Namba 1, salio anzia Ambalo tulivuka nalo mwaka 2024 ilikuwa ni 181,000 na shilingi 50. Namba 2, sanduku la kwanza, sadaka ni shilingi 1,465,550. Namba 3, michango mbalimbali tuliyokusanya miezi 6 1,829,950. Jumla mapato ni shilingi 3,476,550. Jedwali la pili, matumizi na gharama. Namba 1, huduma kwa ajili ya watumishi 71,000. Nauli kwa ajili ya kuelekea kwenye shamba letu. Hapa tulisema nauli, tulitaka hapa mtuulize, hamjauliza. Nauli kwa ajili ya viongozi kuelekea kwenye shamba letu ilikuwa ni shilingi 20,000, lakini kuona wagonjwa ni shilingi 140,000. Namba 4, kusimika watumishi shilingi 60. Namba 5, kuhani msiba shilingi 90. Namba 6, mialiko mbalimbali ni shilingi 80,000. Tunaalikwa sehemu mbalimbali, Betheli, custom tulialikwa na sehemu zingine ilikuwa ni shilingi 80,000. Namba 7, kukamilisha ununuzi wa ardhi 1,500,000. Namba 8, kuandikisha shamba shilingi 50,000. Namba 9, kuchangia idara ya kina mama 27,000. Hamuulizi idara ipi, hamjauliza. Lakini hapa mimi ningewauliza, wanawake walifeli kwenda kwa baba mchungaji kumsalimia, tulitoa 27. Wakristo ndio kazi zenu. Hii idara ya kina mama imekuwaje? Sisi tunawaambia mambo kama hayo. Haleluya. Uhili wa kina mama walifeli, wakaja kwenye mchango wao, kijiji kilichangia 27 ili kwenda kumsalimia baba mchungaji. Jumla ya matumizi yote ilikuwa ni shilingi 2,038,000. Jumla ya mapato ilikuwa ni shilingi 3,476,550. Baki ya sadaka iliyopo mpaka sasa ofisini kwa mtunza hazina 1,438,550. Kristo Yesu awabariki kwa michango yenu na sadaka zenu. Mbarikiwe sana na Bwana.
Amen.
Lakini ombi langu la mwisho ni washukuru sana viongozi wenzangu. Na sisi sijasema kuhusu kuchelewa, sisi ndio wa kwanza kuchelewa na shinda kuambia Wakristo. Niwaombe sana viongozi wenzangu, tujitahidi kuwahi. Nashinda kuwasemea Wakristo kwa sababu sisi ndio wa kwanza kuchelewa. Haleluya. Na niombe kwa sababu naendelea kusema tena, ninyi mliozamu sasa saa 12:30 nilikuwa madhabahu. Kristo mmoja anastahili kupata haki yake. Naweza kuendelea na kulifundisha neno la Mungu. Yesu abariki. Asante kwa kunisikiliza. Haya.
Pokee matangazo kwa mazito matatu.
Kwa Bwana.
Amina. Karibu mtumishi kujitambulisha.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee na kazi ya Bwana.
Amen.
Natambua, najua mtumishi wa Mungu mnaitenda kazi ya Mungu kwa ufasaha kabisa, hata tunaona matunda. Lakini kiu na matamanio ya Yesu sana, na mpaka tunaona tunasukuma kuyafanya hayo, na lazimika muda mwingine kuinjilisha sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Tunafanya mazingira hayo leo tofauti tofauti, ni neema ya Mungu inatuwezesha. Kwa tunahitaji kuombea na sana. Kristo Yesu anapiga kelele, ni kipindi cha mavuno sana. Niwaamini kweli, kila mtakatifu, kiongozi mwenzangu, mtumishi mwenzetu anazungumza juu ya habari ya ule mwamko kwa namna kuhamasisha sana viongozi kufika kwa wakati madhabahuni kwa ajili ya kutenda kazi. Yesu anapiga kelele sana, nataka tuvune watu kutoka nje, tulete watu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio matumaini ya Yesu. Yesu mpaka anazungumza sana, si kitu, anazungumza sana. Kama watu wa dunia wanaweza kufanya mambo ya kwenye kipindi cha mavuno, basi Yesu anataka tuvune watu. Kila mtumishi ni kiongozi mahali ambapo upo, tambua una wajibu wa kufanya kazi ya Mungu kwa kuwaleta watu shambani mwake Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Samahani kabla hatujapokea mtumishi tatu, nimesahau tangazo moja muhimu sana. Haleluya.
Amen.
Viongozi wote saba kwenye kijiji changu ni wajumbe wa kamati ya ununuzi, ujenzi wa nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunaombwa sisi wanakamati kuimaliza, na huu mwezi wa mwisho tarehe 24 tutakuwa tumemaliza 300,000. Kama taarifa zijafika vizuri, sisi viongozi wote saba ni 300,000 300.
Haijalishi una hali gani. Amen, amen.
Amen.
Na tarehe 24, tarehe 10 tutakuwa na harambee, si ndio? Harambee ndogo, tuendelee kujipanga sisi wanakamati kuileta hiyo 300,000. Lakini tarehe 24 ni harambee ya mwisho sisi kama viongozi. Amen, amen.
Amen.
Sisi wenzenu tunabanwa kule kwenye halmashauri ya usharika tarehe 22 sala, sio mwisho kabisa, yaani usiseme chochote. Kwa ninaomba viongozi wenzangu kujitahidi sana kuitoa hiyo 300,000 ili tumjengee Mungu nyumba mpya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko mbali au unashinda kufika ofisini, mimi nipo kwa ajili yenu. Amen, amen. Kwa viongozi wenzangu saba, sisi sote ni wajumbe wa halmashauri, wa kamati ya ujenzi wa nyumba ya Mungu na Wakristo mbalimbali ambao wapo.
Amen.
Niwashukuru sana, asante. Karibisha kiongozi wenzangu.
Amen. Asante. Tuimbe wimbo 319 kwa ajili ya matoleo. Yesu unipendaye.
Ni wewe
Utoshaye Mungu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe moyo wangu. Ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ninakuangalia mwenye kuniwezesha, shaliwa nikiingia vitani wanitosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba sala Charles ombea matoleo.
Tuombe. Tunakuinua, tunakutukuza Mungu mtakatifu, tunayo kila sababu kusema asante mbele zako Mungu uliyekuwa pamoja nasi tangu tulipoianza ibada na tulipoingia nyumbani mwako Bwana, hatukuja mikono mitupu. Tumeleta sadaka ziko kwenye madhabahu yako Mungu, ninaomba uzipokee, uzitakabali, zifae shambani mwako sawasawa na jinsi ambavyo zimekusudiwa. Na zaidi sadaka hizi Baba zimebeba mahitaji yetu mbalimbali. Kristo mwema, kila mmoja anatamani umtendee yale ambayo anataka umtendee. Yesu Kristo, kuthibitisha kwamba tunaleta mahitaji yetu mbele zako, ndio maana tumeambatanisha na sadaka hizi Mungu. Ninaomba Bwana utukumbuke kwa yale ambayo tumebebesha kwenye sadaka hizi. Usituache, usitupungukie neema yako Bwana. Hata ambaye hajapata neema ya kutolea siku ya leo Bwana, endelea kuachilia baraka zako Mungu, ili na siku nyingine akapata cha kuleta kwenye madhabahu yako. Sisi sote Bwana ukatubariki, utukumbuke kwenye shughuli mbalimbali tunazozifanya zinazoleta kipato kwenye maisha yetu Bwana. Ninakushukuru kwa sababu Mungu hutatuacha. Asante kwa wakati na majira haya ambayo Bwana tumeisogeza sadaka hii machoni pako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi unapopokea sadaka hii Bwana, pokea mioyo yetu, pokea maisha yetu, pokea na nafsi zetu Bwana. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nimeomba haya nikiamini uko Mungu kututendea sawa sawa na ahadi zako. Kupitia damu ya Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Tuendelee na tusali sala ya Bwana.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe makosa yetu, usitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Kinywa changu kitajaza sifa zako.
Bwana Mwenyezi na mwenye neema, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, atubariki na kutulinda.
Amen. Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Mtakatifu ukae nasi sisi sote. Amen.
Amen. Naomba tuambie kwa ajili ya kutoka. Pambio kwa ajili ya kutoka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Watu wote mtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wote wamtumainio Bwana.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wote mtumainie Bwana, wamtumainie Bwana, watu wote mtumainie Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Haleluya.
Amen.
Niwakaribishe wana Tunduma Stesheni kuleta mavuno. Mwaka huu sijayaona. Nimeona mtu mmoja na vitu vyake viko hapa nyuma. Jumapili hatukunadisha kwa sababu baada ilikuwa ndefu, lakini na binti mmoja alinipatia shilingi 80,000 kwa ajili ya mavuno, lakini nilishangaa Jumapili ya kusomewa pale anaishi Mhekula. Nitaipata ofisi kesho wasome. Haleluya.
Amen.
Huwa wanapotupatia fedha zitangazwe inakuwa shida. Nilipewa 80 na siku hiyo hiyo nilipatia ofisi. Sasa Jumapili ya kusoma hivi leo, kesho, kwa sababu niko zamu, nitabanana wasome kwamba stesheni mavuno tulipata 80. Amen, amen. Ili Wakristo mnaotupa viongozi wao wanajua heri imefika.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sijaona mahindi mwaka huu, si hatujalima, sijaona stesheni. Amen, amen.
Amen.
Kama umelima umeuza, tupe, peleka fedha kule, niambie nimetoa kadhaa. Amen, amen.
Amen.
Karibu kiongozi wa ibada.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazameni ni pendo la namna gani kwamba tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo, na kila mwenye matumaini haya hujitakasa. Mungu wa mbinguni abariki. Amen.
Amen.
Saa 4 kamili ibada inaanza ya ndoa. Nafurahi kuwaona nyote Wakristo. Alafu nikija kesho sote tutakuja. Yaani kiongozi ndio kabisa kiongozi kabisa.
Usikose kabisa. Barikiwe sana na Bwana. Yesu abariki.